Majina naitwa Lameck Shija, ni katibu wa USCF Fellowship ya DUCE, ambapo tupo katika eneo la huduma hapa Nyahingi Mkolani Mwanza. Tulianza safari ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tuliondoka asubuhi sana mida ya saa 10, tuliondokea kanisa la Kurasini KKT, ambapo safari zetu zilianza hiyo saa 10 kwa baada ya mkesha ambao tulikuwa na mkesha mrefu kwa ajili ya safari hiyo. Na baada ya kuondoka pale tuliondoka tukafika Morogoro, ilikuwa ni mida ya saa 3, tukapumzika kwa muda mfupi, lakini pia tuliendelea na safari zetu. Safari imeendelea tukiwa na mabasi mawili, ambapo tulipokuwa tunaondoka wale wenzetu watu 24 tuliwatafutia gari jingine baada ya yale mabasi mawili kujaa. Kwa tulikuwa na msafara wa magari matatu na magari mawili ya kukodi na gari moja la abiria wa kawaida. Tukaondoka, tumefika Dodoma, ilikuwa ni mida ya saa 9. Saa 9 ile tukaunganisha kuelekea Singida, ambapo tulikuwa tuna chakula chetu njiani, tulikuwa tunagawiana, watu wanakula, lakini pia tulikuwa tunaendelea na maombi kwa ajili ya kila hatua ambayo tulikuwa nayo. Tumeendelea na yale maombi hadi tumefika Singida, ilikuwa ni mida ya saa 1 jioni. Singida pale tumefika, tukaingia stendi, watu wakapumzika kidogo kama dakika 5, lakini tukaendelea na safari, ambapo safari yetu ilikuwa ni ndefu sana, lakini tunamshukuru Mungu katika hayo yote alitupigania. Tumemwona na tumeona mkono wa Mungu kwa kweli katika hiyo safari. Tukiwa tunawasiliana na wenzetu wale 24 ambao walipanda kwenye gari la kawaida, gari la abiria, tulikuwa tunawasiliana ili kujua wamefika wapi, lakini pia ili kujua maendeleo yao kwa ujumla. Lakini kwa sababu mabasi ya kukodi yalikuwa mawili, katika yale mabasi tulikuwa tunawasiliana baina ya basi na basi ili kujua wenzetu wamefika wapi. Na tunamshukuru Mungu tulikuwa tunapatana, mnafika sehemu basi jingine linatupata, lakini pia na sisi tunalipata lile basi lilikuwa limetutangulia. Tumetembea hadi tumefika Nzega, ilikuwa ni mida ya saa 5. Tunamshukuru Mungu tumefika tukaruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo tumetembea hadi tunafika Shinyanga mida ya saa 6 kuelekea saa 7. Ikabidi kupumzika na safari ilikuwa imesitishwa hadi itakapoendelea tena siku ya Jumapili, ambapo ni leo sasa mida ya saa 11. Tunamshukuru Mungu tumepumzika pale, watu wameshuka pale wakasoma mazingira. Asubuhi alfajiri ile saa 11 tumeondoka kuelekea sasa katika eneo maalum ambalo ni hapa Nyahingi. Tumefika mida ya saa 2. Tumefika, tumekuta wenyeji wetu wametupokea. Tumeshuka hapa tukaangalia mazingira, tukaendelea kumshukuru Mungu. Zaidi ya yote tukapeana maelekezo namna ya huduma itakavyokuwa inaendelea, na huduma inatakiwa ianze Jumatatu ambayo ni tarehe 23, siku ya kesho. Kwa hiyo leo tumemshukuru Mungu kwa namna hii, lakini pia kuyasoma mazingira na kutafuta mahitaji ya msingi sana, lakini pia kuwasiliana na wenyeji wetu na kuwaweka wawe wanafahamu zaidi kuhusu huduma hii ili kusudi tunapoanza tushirikiane nao kwa ujumla. Tunamshukuru Mungu katika hayo yote tumemwona na hatukupata vikwazo vikubwa sana, japo changamoto zilikuwepo. Changamoto kama hizo, kukosekana kwa mawasiliano inapofika kwenye maeneo ya mtandao, lakini pia changamoto nyingine ni labda ni njiani tu ambapo tunakuta kwamba wenzetu wametangulia mbali sana, hasa ambapo tulipokuwa tunafika Shinyanga wenzetu walilala Nzega wakawa wamezuiliwa, ambao walikuwa wamepanda kwenye gari la kawaida na abiria wa kawaida. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufanikishia na sasa tuko katika eneo hili, na kesho tunategemea kuanza mkutano wetu na kuanza hii huduma, ambapo kila siku tutakuwa tuna huduma ya nyumba kwa nyumba asubuhi kuanzia saa 2 hadi saa 5, lakini asubuhi hiyo kuanzia saa 3 hadi saa 6 tutakuwa na huduma ya semina kanisa la KKT hapa Nyahingi, lakini mchana saa 9 hadi saa 11 tutakuwa na huduma ya mkutano wa nje ambapo wainjilisti watahudumu kwenye semina, watahudumu walimu, na kwenye huduma ya nyumba kwa nyumba atahusika kila mwana USCF DUCE ambaye amekuja kwenye huduma hii. Lakini pia tutakuwa na huduma ya maombi na maombezi ambapo tutakuwa na chumba cha maombi inaitwa Power Room, tutakuwa na chumba cha siri ambacho inaitwa Secret Room. Lakini katika hizo zote tunahitaji sana mkono wa Mungu kuona, lakini kushirikiana na wenyeji wetu ili kufanikisha huduma za namna hii. Leo tumeanza kwa kumshukuru Mungu hapa asubuhi tulipofika, baada ya kupokelewa na wageni wetu tukaingiza mizigo yetu ndani, lakini pia tumemshukuru Mungu tukaandaa chai asubuhi, watu wakakutanika wakanywa chai la asubuhi, tukapata maelekezo namna ya Ya kuyasoma mazingira na mahitaji ya msingi pia tuliyapata, ila asubuhi tukaendelea kuyatafuta. Lakini pia tumekuwa na ibada ya kushiriki meza ya Bwana. Ni ibada ambayo tumeiona, tumeifanya kwa ajili ya kuanza maalum huduma yetu, na tunamshukuru Mungu katika haya yote, ni kwa sababu ametuwezesha, tumefanikisha katika hayo, na wenzetu ambao tulikuwa tumewaacha walifika, tukawa tumeendelea nao na ratiba yote tumeendelea tukiwa nao. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo imeisha kwa namna hii, lakini pia tutakuwa na siku ya kesho ambayo sasa ratiba maalum itaanza kwa ajili ya hayo. Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Benjamin Abeli, ni mwanachuo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tawi la DUCE. Sisi ni wanafunzi ambao tumekuja eneo hili la Mwanza, wilaya ya Nyamagana na mtaa huu wa Nyahingi kwa ajili ya kufanya mkutano wa Injili pamoja na huduma ya nyumba kwa nyumba. Kwa kweli leo ni siku yetu ya kwanza, tumefika leo asubuhi muda wa saa 4 na tumekuwa na safari kutoka jana, tuliondoka saa 11. Njiani tumefurahi sana kwa sababu ya safari hiyo, tumemwona Mungu akiwa pamoja na sisi na tumefika leo na tumeona watu wakifurahi kwa sababu ya eneo hili tulilolifikia. Eneo lenyewe hili ni eneo ambalo lina amani, lina furaha na mazingira yake pia yanatuvutia. Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini tunajua kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo siku hii ya kwanza tunaona furaha sana, tunaona kuna wageni wengi ambao watakuja, tunaona kuna watu wengi wataokolewa kwa sababu ya huduma hii tulionayo. Kuna watu wengi sana wataponywa kutoka kwenye madhabahu hii ambayo tunayo. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye uko pamoja na sisi, si tu kwamba kushirikiana na sisi kwa wakati mwingine kwenye huduma hii, lakini endelea pia kutuombea kwa ajili ya huduma hii. Asante sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Tulinagwe Mwangosi. Safari ilikuwa ni nzuri. Tumeanza safari jana Jumamosi ya tarehe 21 ambapo tumefika leo Jumapili tarehe 22 asubuhi, ambayo ndio siku yetu ya kwanza kwa hapa Nyahingi. Mazingira pia ni mazuri yani. Nimefurahi kuwepo katika misheni hii ya sasa hivi. Ni mara ya kwanza. Yeah. Tunategemea mambo mengi makubwa ambayo Bwana atafanya katika hii mission. Kubwa ni kwamba tunashukuru Mungu kwa safari yetu hadi tumefika hapa salama, na tunawashukuru pia wenyeji na maandalizi yote yaliyofanyika mpaka tumefika hapa. Asante.
Jina langu naitwa Judy Isaac, ni mwaka wa pili. Hii misheni ya Mwanza ni misheni yangu ya tatu. Nimefurahi sana kufika hapa Mwanza, nafurahia mazingira. Afu pia safari yetu tulianza saa 11 kutoka Dar es Salaam. Tulianza saa 11 huku tumefika Shinyanga tukawa tumechelewa. Kwa hiyo tukaanza safari yetu kutoka Shinyanga mpaka hapa saa 11 asubuhi. Tumefika hapa muda kama ya saa 4 hivi. Nafurahia mazingira yalivyo. Kwa sasa hivi hatujachoka kwa sababu tumeshapumzika. Tunajiandaa kwa ajili ya kesho. Misheni yetu inaanza rasmi kesho. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametufikisha salama. Tutaendelea kufanya kazi yake hapa. Amen. Kwa sababu namwamini Mungu wangu sana. Atatenda mambo makubwa kwa sababu neema hii ililengwa kwa ajili ya Mwanza. Kwa hiyo atatenda mambo makubwa sana. Ndicho ninachokiamini. Tutafanya mahubiri ya nje. Tutafanya yale mahubiri ya mlango kwa mlango, tunaita door to door. Alafu pia tutatoa huduma ya faraja kwa wale ambao wasiojiweza. Tutaenda kwa mfano kama kuna hospitali karibu, tunaenda kutoa huduma za wagonjwa, tunawapa vitu ambavyo tumebeba, au kwa wale ambao ni yatima tunawatembelea, tunawapa vitu. Naona watu wamefurahi kwa ajili, wamejipanga vizuri kwa ajili ya mission. Mimi nimefurahi, nimejipanga vizuri kwa ajili ya kueneza injili ya Bwana.
Majina yangu naitwa Rugano Mwasongwe, ni moja kati ya wanafunzi wanaotokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam campus ya DUCE, na Tupo mahali hapa kwa ajili ya kufanya huduma. Tumetoka kule, mimi nilikuwa moja kati ya watangulizi ambao walifika mahali hapa kwa ajili ya kufanya hiyo huduma. Ni moja kati ya memba wakubwa kabisa wa kikundi kinachoitwa USCF kutoka DUCE. Maana ya USCF ni University Student Christian Fellowship. Na lengo letu moja tu ni kuja kulihubiri neno la Mungu, sana sana ni kufanya injili kwa ajili ya watu wengi ambao bado hawajatambua kwamba Mungu ni nani na namna ya kufanya huduma katika ulimwengu huu. Lakini pia sio kwa ajili ya kuwachukua tu wale waliopotea au wale ambao hawajui nini maana Mungu. Kuna watu wengine wapo katika imani na wamekuwa kabisa, ila bado hawana ile kiu ya kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo haja ya mioyo yetu ni kufika mahali hapa na kuja kufanya huduma hiyo. Moja kati ya huduma ambazo zitafanyika, ya kwanza kabisa ni uinjilisti, lakini huwa tunakuwa na huduma ya faraja ambayo huwa inafanyika kwa watu ambao wana uhitaji. Tunavyosema watu wenye uhitaji ni pamoja na yatima, wazee wasiojiweza, wanawake wajane. Kuna watu wengine ni watu wapo katika mazingira haya lakini bado hawana ule uwezo wa kujihudumia wao. Kwa huduma hiyo huwa inalenga kwa watu wengi sana wenye uhitaji. Na huduma nyingine pia ni huduma ya usafi. Huduma ya usafi huwa inafanyika makanisani, hospitalini na maeneo mengine mengi, lakini huduma hiyo huwa inakuwepo. Kwa hiyo ni moja kati ya huduma pia ambazo tunazifanya. Nimezitaja chache kama hizo tatu kwamba uinjilisti, faraja na huduma ya usafi ambayo inafanyika. Kwenye ulimwengu katika ulimwengu wa kiroho maandalizi ni makubwa kwa sababu kwanza tumeandaliwa kama kundi, lakini pia maandalizi ya mtu mmoja mmoja. Lakini kwenye swala la kimwili ni swala la mtu binafsi. Ni swala la mtu binafsi ambalo pia linatokana na mazingira yake yeye mwenyewe na hali halisi ya mazingira ambayo yeye anatokea. So kwa upande wa mtu mmoja mmoja siwezi kuliongelea sana, lakini kama kundi sana sana kimwili na kiroho tuko vizuri. Mkutano wetu utafanyika kwa muda wa siku 7. Mkutano tunaanza tarehe 23 ambapo ni Jumatatu na utamalizika siku ya Jumapili. Tutakuwa na huduma ya siku 7 ambayo tutafanya kazi mahali hapa. Kitu ambacho watu inatakiwa kitarajie sana ni kwamba huduma hii imeletwa kwa ajili yao. Huduma hii ni kwa ajili ya kwao. Na ninavyosema huduma hii ni kwa ajili ya kwao, namaanisha kabisa kwamba katika ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho tu. Kwa sababu kuna mahali pengine naweza nikakatisha au watu wanaweza wakaenda wakakuta watu wako vizuri kihuduma, kwa wanafanya tu maombi kwa ajili ya kuachilia baraka. So sio kwa ajili ya kwamba watu tu lazima waokoke, hapana. Ni namna nzuri tu ya kuwafanya kuwe na muunganiko mzuri katika kulitumikia jina la Bwana na kumtambua huyu Yesu ambaye huwa tunamtangaza mahali palipo pengi. Kwa wategemee uvuvio wa Roho Mtakatifu katika kuponya magonjwa, katika kutembea na vitu vingine vingi ambavyo vinaambatana moja kwa moja na jina la Yesu Kristo. Yes.